KD Mnyama alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Yaani kiufupi tumbo ilisababishwa na sumu. Siwezi nikaenda kule nikamwambia bwana tuandae wimbo kwa sababu hivi ambavyo nimetoka kwa magonjwa nifanye kama kushukuru watu walivyonisaidia hivi na hivi. Sasa wenyewe wataimbaje kwanza? Wataimba na mimi nashukuru au tunashukuru kwa kumsaidia KD? Kwa hiyo inakuwa haileti picha. Sasa hivi na miaka kama 5 na mke wangu. Mambo ya kuachana achana, kuambia uende kwenu nini na nini, mimi sinaga hayo.
Kweli.
Ni vile tu nimeoa natulia na mke wangu, maisha mengine yanaendelea.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, karibu sana tena kwa ndani ya Sadi TV. Naitwa East African Boy Cheche Brown kupitia Star Live Kitaa kuweza kufahamu kwamba mtaa umetuandalia nini, mtaa unasema nini, lakini mtaa kuna jambo gani ambalo limetokea. Bwana, kama kawaida na imani kwamba inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza aidha mara ya pili mshikaji unayemtazama kwa wakati huu kumtazama kupitia Sadi TV. Skrini yako bwana iongope, unayemuona ndiye yule yule KD Mnyama, ambapo siku kadhaa zilizopita hapo nyuma ndugu yetu bwana alikuwa taabani na magonjwa na kiufupi hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kumtembelea, lakini kilichofanyika tuliweza kuhusika. Niseme kwamba tumeona ni vyema kuweza kumtembelea ndugu yetu baada ya yeye kuweza kupata afadhali kutoka kwenye magonjwa, lakini pia kuweza kumwona pia ndugu yetu akiingia tena rasmi kwenye game, lakini pia akitangaza ujio mpya kwenye sanaa yake ya uimbaji. Tunamfahamu kama rapa mzuri sana kwa hapa nyumbani kwetu tangu enzi hizo za Grand Music ambao tunamuona Nyagomani ndani kule. Lakini pia leo hii hapa bwana tunatamani kufahamu mambo mengi sana ambayo yapo na ambayo ulikuwa yajui kupitia Sadi TV. Leo hapa utakwenda kuyafahamu na leo tunakuja kukusanua bwana. Niko na KD Mnyama, tunazo nyingi za kuzungumza naye. Tunafahamu ndugu yetu bwana alikuwa katika dhoruba ya magonjwa na baada ya kupata afueni unafuu tunakutana na goma ambapo pengine labda wewe ulikuwa unatarajia kuweza kumwona KD Mnyama atoka na ngoma ambayo ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumuondoa katika lile shimo la magonjwa na kuweza kumweka katika sehemu ambayo mpaka leo hapa tunamtazama. Endelea kufuatilia Sadi TV, ni East African Boy, nyuma kamera Direct M. Hebu twende hivi. Habari yako ndugu?
Poa poa.
Mzima.
Kwema.
KD Mnyama.
Mnyama mnyama.
Asante sana. Mambo anasemaje ndugu yangu?
Nashukuru Mungu. Mambo yanaenda.
Pole sana na magonjwa ndugu yangu, maana yalikuandama kwa muda mrefu sana.
Nishapoa.
Kabisa. KD Mnyama, ikiwa ndo bado hatujaanza kuzungumza kufanya mazungumzo yetu leo, unaweza kuwa na ujumbe gani ambao unaweza kutuambia kwa leo, au kitu gani chochote kile cha mwanzo kabisa ambacho unaweza kutuambia?
Naweza nikawaambia kwamba ndo nimerudi kwa sababu muda mwingi nilikuwa kimya, watu walikuwa wanamiss kazi. Nafikiri washaona ya kwanza, na baada hapo kuna zingine zitakuja tu, ndo neno langu la kwanza.
Wakae tayari. Bwana, zingatia kodi hizo kutoka kwa KD Mnyama. Bwana KD Mnyama, natamani kuweza kukurudisha nyuma kidogo, kama hutojali, kuweza kufahamu baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimekufanya ukae kimya, kwa sababu labda pengine kuna baadhi ya watu walikuwa wanafikiria kwamba ukimya wa KD Mnyama ni ile kuishiwa maarifa, lakini pia kuweza kupotea kabisa kwenye game ya muziki, lakini sivyo. Kutokana na namna ambavyo ulikuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa, nadhani ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikupelekea wewe kukaa kimya. Na imani wadau wengi wamekwenda kufahamu historia yako, lakini pia story kamili kuhusu ugonjwa wako kwamba ulikuwa unaumwa maradhi gani, lakini tusiweze kuyazungumzia sana na kuingia kwa kina huko, lakini natamani kuweza kufahamu kwa kuweza kuwafahamisha pia wadau wa Sadi TV ambao walikuwa wanatamani kukuona siku moja ukizungumza kupitia screen yetu ya kituo chetu hichi cha burudani. Kiufupi, KD Mnyama alikuwa anasumbuliwa na nini?
KD Mnyama alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Yaani kiufupi tumbo ilisababishwa na sumu. Ndio naweza nikasema.
Na imani kwa muda sasa, labda pengine tulianza kufahamu miezi kadhaa tu iliyopita hapa, na tujui kwamba KD Mnyama ameanza kusumbuliwa kwa muda gani au kipindi gani. Unaweza ukatuambia kwamba leo hii hapa kwamba tumbo lilianza kusumbua kwa kipindi gani?
Leo nafikiri kama ni miaka 3 kama sijakosea. Miaka 3.
Kitambo sana unahangaika mzee.
Ni kitambo.
Kuna namna zile unajikuta mtu katika hali fulani hivi, matumaini hata ya kuisha na kuwa hamna. Kwa upande wako ilikuwa?
Kufanyaje?
Kwamba ukiwa unapitia magumu sana kwa muda mrefu, kuna namna mtu anapoteza kabisa matumaini ya kuishi, kwamba na hii sisi tuendelea kuishi. Kwa upande wako ilikuwaje? Ilifikia hatua?
Hiyo kwanza mimi uwaga naweka vyote. Nikiwa naumwa uwaga najua bwana kufa kupo, hata kama siumwi. Kufa kwanza na kuwekaga mbele. Hata nikiwa naumwa hapo naweza nikasema tu neno, naweza nikasema neno kati ya umati wa watu wengi. Hawa ni mimi naona kama sielewi, kama mtu anaweza akaenda. Watu wanasema, unasema hivyo kwa nini? Hivi na hapana. Hata nisiposema nitaenda hivyo. Kwa hiyo bora nijikumbushe kumbushie kwamba ipo siku naenda. Kwa hiyo nilifikiria sababu Mungu ni mkubwa, siku yangu ilikuwa haijafika, ndio hivi mnaniona hapo.
KD Mnyama, kuna namna ilifanyika mazungumzo na mahojiano kwa mama. Wakati huo KD Mnyama hatujapata fursa kabisa kuweza kumuonesha kwenye skrini zetu kutokana na hali ilivyokuwa. Mama alikwenda kuzungumza kwamba mwanangu anasumbuliwa na haya haya na haya. Michango ilitoka kwa watu ambao walimfahamu sana KD Mnyama, lakini pia watu ambao walizidi kumpenda. Natamani uweze kuzungumza neno lolote kwa watu ambao walikwenda kuguswa na kuweza kufanya kitu kwa ajili ya KD Mnyama.
Mimi nawashukuru maana sina chochote cha kuwalipa, sina cha kuwapa tofauti na kuwaambia tu nawashukuru na wazidi kuwa na moyo kama huo jamani. Si unajua matatizo hayaishagi. Leo amefanya hivi najisikia wafadhali, lakini kesho naweza nikapata mengine zaidi ya haya, au kuna wengine ambao toa hivyo wanaweza wakapata mengine zaidi ya haya. Kwa mimi niombe wazidi kuwa na moyo huo.
KD Mnyama ni msanii, alikuwa msanii akapoa, leo hii hapa tena ni msanii. KD Mnyama unatakiwa bwana kujengewa sanamu.
Wajenge tu.
Asante sana. Bwana, natamani pia kuweza kufahamu kidogo kutokana na vile ambavyo unajisikia kipindi kile mpaka sasa, kuna namna vile hali inajirudia.
So kwamba ni kuona kama nilivyokuaga zamani, ndio maana hata ukiniuliza vipi unaendeleaje na kuambia afadhali. Kwa hiyo bado naendelea kutumia dawa. Ila nilivyokuwa mwanzo kipindi na nimezidiwa na sasa ni kuona utofauti. Ndio.
Bwana KD Mnyama, mara nyingi tunapoona mtu amezidiwa kwa hali fulani, anaporudi hasa kwa wasanii, tunashuhudia hili kupitia Fisto Achumbo, mwimbaji wa nyimbo za Injili, aliwahi kupitia dhoruba kama uliopitia wewe au ambao unaipitia wewe. Baada ya kuona kwamba amepata unafuu na kama anajihisi kupona hivi, amekwenda kutoa ushuhuda wake, yani kupitia wimbo ameshuhudia yale makubwa ambayo Mungu alikwenda kumtendea. Watu wengi kupitia sanaa yako ya uimbaji walitarajia labda pengine KD Mnyama akirudi rasmi kwenye uimbaji, pengine atakwenda kutoa wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuweza kushukuru watu wote ambao labda pengine walikuwa wanahusika katika maombi, kikubwa KD Mnyama azidi au aendelee kuishi. Haijawa hivyo. Kwa nini hukuamua kutoa wimbo labda wa kushukuru kwa Mungu kuweza kukulinda na ukatoa wimbo ambao tulikwenda kukutana nao siku kadhaa hivi zilizopita?
Kwanza mimi ni mtu ambaye naishi kwenye kundi. Wimbo kama wimbo wa kushukuru, kwa sababu ambaye alikuwa anaumwa ni mimi, sio wenzangu. Hata kwa sababu tulikuwa tumekuwa kwenye kundi. Nashukuru mimi kama mimi. Siwezi nikaenda kule nikamwambia bwana tuandae wimbo kwa sababu hivi ambavyo nimetoka kwa magonjwa nifanye kama kushukuru watu walivyonisaidia hivi na hivi. Sasa wenyewe wataimbaje kwanza? Wataimba na mimi nashukuru au tunashukuru kwa kumsaidia KD. Kwa hiyo inakuwa haileti picha. Lakini hicho kitu nilikifikiria mpaka leo hiyo idea ninayo na wimbo ushakuwa tayari wa kuwashukuru watu. Soon tu unaweza ukatoka ukapanda kwenye channel yangu na ya KD.
KD.
Lakini kuwashukuru sitachoka kuwashukuru, si hata hivi nafikiri nishawashukuru, lakini kwenye wimbo tena nawashukuru hivyo hivyo.
Ushashukuru mzee.
Kwa hiyo ipo.
Kutoka track moja kutoka kwa ndugu yetu Fisto Achumbo, Ombe Takio Chimba. Umepata mzee?
Naiona.
Kuna namna na wewe pia alichokiimba mule ndani, si unahisi kwamba kinahusu sana maisha yako?
Sijasikia wimbo wote. Sema tu napitia pitia hii coming soon ambayo inapostiwa, lakini sija ombetako chimba nafikiri naishia hapo tu.
Sasa sijui huko ndani amezungumzia nini.
Kweli. Asante sana. Ujio mpya wa KD Mnyama upoje kwenye sanaa ya uimbaji?
Ujio mpya nafikiri nimekuja kama nilivyokuaga tu. Nafikiri ndio maana watu walikuwa wananimisi sana. Utofauti ni kwamba mangoma atakuwa kila baada ya wiki mbili, kwa sababu nilikuwa kimya sana. Nafikiri ndio utakuwa tofauti wote. Na utofauti mwingine mtauona kwenye kazi. Mtakuwa mnatofautisha wenyewe kwamba hii ni tofauti na zamani hivyo hivyo.
KD Mnyama hali yake ya ndoa vipoje hivi? KD Mnyama kaoa?
KD Mnyama ana mke, mtoto wangu huyo.
Hey.
Sasa hivi na miaka kama 5 na mke wangu. Mambo ya kuachana achana, kuambia uende kwenu nini na nini, mimi sinaga hayo.
Kweli.
Ni vile tu nimeoa, natulia na mke wangu, maisha mengine yanaendelea.
KD Mnyama mtu akikutazama anasema KD Mnyama hata 20 anazo hivi miaka. Hii kitu imekaje?
Kuishi
Anasema kwamba KD Mnyama hivi kweli hata ana umri wa miaka 20 hivi. Unasema kwamba miaka 5 upo kwenye ndoa mzee. Toka uliona miaka mingapi?
hapo kwenye kuoa nafikiri itakuwa ni 4. Maana nilimchukua kipindi tumetoa wimbo wa Ni Musa. Kipindi Nyago amemchukua Shani, na mimi ndio nilimchukua mke wangu.
Usanii una mambo.
Kwa hiyo nikija kuangalia hivi ni miaka 4. Sijaoa zamani sana, sema miaka ya siku hizi inaenda mbio.
Speed sana. Asante sana. KD Mnyama kwenye vibe lake, kwenye ngoma ambayo imekwenda kutoa na Tigers na Imani. Hii ambayo umetoa siku hizi.
Hiyo ni ya kwangu, yaani nimetoa na Grand Music, ni ya kwangu. Kwanza kundi yenyewe ni ya kwangu.
Ya kwako. Tunaweza tukaanzia mbali, maana tuanza kuwavuta kina Nyagomani, maana Grand Music ya zamani na sasa hivi iko hivyo. KD Mnyama. Labda pengine watu walikuwa wanatarajia kumuona KD Mnyama anakuja kwa tofauti, labda pengine ile kuchana, kwa sababu tukizingatia bado mdhaifu KD Mnyama. Labda kuchana haitokuwa kama ile ya mwanzo alikuwa akichana, lakini naona kama upepo upo mzee, umeporomoka mpaka basi. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Siri nini au tunatumia mayai sasa hivi tena?
Mimi sinywage vitu vya hivyo. Ni vile tu ni kipaji changu ambacho kilikuwa kinaumwa ni mwili, sio mdomo, sio akili.
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikawa naumwa nasikia mwili, nikitulia sehemu moja madini yanakuja hivyo. Kwa hiyo niseme tu ni kitu ambacho nimekutana nacho kichwani.
Sawa, KD Mnyama ni msanii mkubwa anasema hivyo kutokana na namna KD Mnyama ni msanii wa kitambo sana. Na imani hata marapa wengine ambao wanatokea kwa siku hizi ambao wana vibe, nadhani wamekukuta kwenye game. Mpaka sasa hivi KD Mnyama anasimama na kuweza kuonesha ukubwa wake. Inakuwa ni nini ambayo ipo ndani yako ambayo inakufanya wewe uzidi kuonekana tu kwamba KD Mnyama ni mkubwa siku zote?
Ni kutokana na ninavyofanya kazi. Nafikiri nilipotea, watu walifikiria mengi kwamba oh, KD hivi hivi na hivi hivi na hivi, lakini mwisho wa siku walikuja kujua sababu ya mimi kupotea ni hiyo. Lakini kwenye sanaa mimi waga naamini hakuna mkubwa, kwa sababu maisha ya sanaa muda wowote ule mtu ni anachepuka, muda wowote ule, saa yoyote ile. Tegemea mtu msanii mwingine. Dini ninayotoa mimi anatoa mtu mwingine, wote tu ni yale maneno. Mtu anaweza wimbo wake anaweza kaita yule laana kama nilivyoimba huko, mwingine akaita yule laana, lakini akaenda kwenye nyingine wanataja yule laana nini ambao waliona hivi sababu yule laana tabia za kutukana tukana. Kwa hiyo huwaga naamini hakuna mkubwa, tofauti tu ni viwango, zile pesa, kuwa na vitu ambavyo umiliki kupitia kazi yako ndio ukubwa wenyewe. Lakini tukisema kwenye uandishi, kwenye kuimba, hakuna ukubwa.
Sawa, kwenye masuala ya ugonjwa wako, vitu gani ambavyo umevimisi sana kwenye muziki?
Kwanza nilikuwa nimemisi kuimba kwenyewe, maana kipindi naumwa nilikuwa nimezuiwa kufanya chochote. Sasa nilikuwa nimemisi sana kuimba, na ndio kazi yangu hiyo. Tofauti na hiyo hakuna nyingine hapa ambayo inanibebaga. Kwa sababu nilikuwa nipo kwenye kazi waga napata ile kidogo ya kula na familia. Lakini niseme kwamba ndo Naenda kulima, nichukue jembe niende kulima, sikuagi hivyo. Niende store na baiskeli kutafuta mizigo, sikuagi hivyo. Kwa hiyo nikikaa kimya bila kuimba itakuwa njaa yangu.
Wimbo ambao kipindi nadhani imetoka kipindi unaumwa, wimbo ambao umekwenda kutikisa kambi, It's My Time kutoka kwa Kenyagomani. Ulipokea ukiwa na hali gani hivi mzee?
Hivyo nilipokea, sipo hata nyumbani, nilikuwa huko ninapotibiwa. Mimi mwenyewe nilielewa, sema ule wimbo mzuri. Niliuelewa.
Hatukutana remix hivi.
Remix.
KD Mnyama amechana ndani mule.
Hamna. Ile ishaenda vile, upepo wake umeisha.
Bana, sema na watu ambao wanakutazama kupitia Sadi TV kukueleza kwamba vipi unajifeel kwa sasa hivi, lakini pia umejipanga vipi kuingia kwenye game, kikubwa kuweza kuwafanya wakae attention sasa.
Cha kuambia watu wa Sadi TV ni wazidi kutufuatilia tu na wasiwe na hofu kwamba KD ndo anasemaga semaga hivyo na hafanyi chochote. Ila ni watoe tu hofu. Nimekuja na kazi kila baada ya wiki mbili kama nilivyosema kwenye channel yetu ya Grand Music tutakuwa kunapanda ngoma hii moja. Ndio cha kuambia, na nawashukuru sana jamani.
Bwana KD Mnyama hana maneno mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba kaa attention kwa sababu vinavyokuja vinafurahisha. Tumezungumza na KD bwana, hatujataka kuingia deep sana kwa sababu tayari na amani umeweza kusikia mambo mengi kupitia vyombo vingine vya habari. Leo tulikuwa tumekuja kupiga story naye kwa sababu tangu alivyoanza kupata magonjwa mpaka amefikia hali hii, tulikuwa tujaja kumtembelea na kuweza kusikiliza kitu gani ambacho anacho. KD Mnyama tulikuwa naye hapa. Mimi naitwa East African Boy Chichi Brown kupitia Sadi TV. Nyuma kamera yuko pale Direct M Mrume Kaskazini, Nembo wa Kirumi, ametisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa. Niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.